Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Ile michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara bado inaendelea katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania, na leo ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022, kuna mchezo mmoja ambao ulikuwa unasubiriwa kukamilisha ile michezo 15 ya kila timu ambayo imeshiriki katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo wenyewe ulikuwa ni wa Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulikuwa ukichezwa katika uwanja wa Manungu Complex katika mji wa Morogoro. Mchezo huo umemalizika na matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Young Africans wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Goli la kwanza la Young Africans lilifungwa na Saido Ntibazonkiza dakika ya 45 ya nyongeza, ili dakika ya 5 tu basi Saido Ntibazonkiza akaweza kuipatia Young Africans goli la kuongoza, na kipindi cha kwanza kikawa kimemalizika kwa Young Africans kuondoka na bao moja la kuongoza katika mchezo huo. Na baada ya mchezo kurejea kipindi cha pili, Fiston Mayele aliweza kuipatia Young Africans goli la pili katika dakika ya 69 tu ya kipindi hicho, na mchezo huo ukaweza kumalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa kama ilivyo kawaida yetu, michezo inapochezeka na matokeo yake kutoka, basi huwa tunakuletea msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kadri ambavyo michezo inavyokuwa inachezwa na matokeo yanapokuwa yametoka. Leo ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi huu wa pili mwaka 2022, na kuletea msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kama ilivyo kawaida, mwaka huu wa 2022 ni timu 16 tu ambazo zimewania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya mwisho, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 39. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 31. Nafasi ya tatu ni Azam Football Club, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 24. Nafasi ya nne ni Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 23. Nafasi ya tano ni Mbeya City, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 23. Nafasi ya sita ni Geita Gold, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 20. Nafasi ya saba ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 20. Nafasi ya nane ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 19. Nafasi ya tisa ni KMC Football Club, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 19. Nafasi ya 10 ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 17. Nafasi ya 11 ni Dodoma Jiji, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 17. Nafasi ya 12 ni Biashara United, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 15. Nafasi ya 13 ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 15. Nafasi ya 14 ni Mbeya Kwanza Football Club, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 15 ni Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu siku hii ya leo ni Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 11. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara siku hii ya leo baada ya Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, na mchezo huo umekamilisha ile michezo 15 kwa kila timu ambayo imeshiriki katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara siku hii ya leo. Lakini kesho kutakuwa na mapumziko, na baada ya hapo siku ya Ijumaa kutakuwa na mchezo mmoja wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao utachezwa ikiwa ni Mchezo wa 16 ambao unaanza katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo huo utakuwa ni wa Geita Gold wakiwakaribisha Namungo FC. Baada ya mchezo huo kuchezeka siku hiyo ya tarehe 25 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022, tutakuletea matokeo yake, na kama kawaida vyote vitakavyoendelea sisi tutakuletea. Wewe acha maoni yako hapo chini juu ya michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kadri ambavyo inaendelea kuchezwa. Pia tuambie unatusikiliza kutoka nchi gani, na kama unatusikiliza kutoka nchini Tanzania tuambie unatusikiliza kutoka mkoa gani. Pia nikukumbushe tu usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5